Wanasema mkulima mdogo ndo huyo umepata kumuona hapo, muuzaji wa mbuzi ako ndani ya nyumba katika sebule kuhakikisha kwamba matamu tunakuandalia hapa hivi. Kumbuka mtazamaji, leo tunazungumzia sanaa ya uchekeshaji. Je, swali ambalo nakuuliza ni sanaa hii ya uchekeshaji ina maisha ya usoni, ina future hapa Kenya? Kwa sababu siku hizi ni kama kila mtu anakuwa ni mchekeshaji. Sitataja maina, lakini kila mtu anakuwa ni mchekeshaji. Kunaendaje? Hii sanaa inalipa? Sanaa hii ya uchekeshaji ukilinganisha na sanaa ya kusakata densi, sanaa ya kuimba na mambo kama yale, je, bado iko na mashiko? Na kama hailipi, alternative ni gani? Watu waangalie wapi? Ndio maana ndani ya nyumba niko na magwiji katika sekta hii. Wa kwanza anajulikana kama Adisia wa Murang'a, sio ule wa Somalia, mtu ambaye amebobea katika masuala haya miaka mingi, amekuwa akichapa karibu niseme mboka, hapana, amekuwa akichapa kazi katika pale industry ya comedy. Vile vile niko na Mbuzi Seller mwenyewe ambao umetoka kumuona hapo hivyo, anajikaza na biashara yake ya kuuza mbuzi na mambo kama yale. Hawa ni watu ambao watanisaidia kudadavua sanaa ya uchekeshaji hapa nchini na Afrika kwa jumla inaendelea vipi. Lakini kwanza kabisa tupokee kibwagizo cha sebuleni. Naam, asante. Tutaanza kwako Adisia, pengine upate kumsalimia mtazamaji wa KUTV. Kwanza kabisa nasema shukrani kwamba mmeweza kufika hapa hivi, kwa sababu nilikuwa nataka cream, sio watu wa kiki, cream katika industry wapate kutusaidia kudadavua. Lakini kabla tuingie hapo, pata kusalimia mtazamaji.
Haya basi, acha niwasalimie nyinyi wote wanaotazama KUTV. Kwa majina naitwa Adisia, the tall, dark and kind. I'm very kind, naambianga kila time, eh? You look more gorgeous when you are kind. Hata ukisalimia msee tu ama umwambie thanks, that's kind enough. Yes, and asante sana kwa kunialika hapa. Hapa ndo nilianzia KU. Mimi ni alumnus wa hapa KU na tulianza na kipindi inaitwa Comic Show. That was way back in 2014 huko 2015.
Na 15 pia.
Yes.
Amphitheater.
Amphitheater huko ndo tulikuwa tunapigia show. Na ulikuwa unazungukwa na watu wengi sana pale juu. Kulikuwa na kashimo fulani pale juu kwa amphitheater, sijui kama kalizibwa ama bado kako bado.
Kako bado, mstari ukipanda.
Yeah. Good old days. Haya, lakini nashukuru sana tena kwa sana, na ni kazi mzuri sana unafanya, na endelea kualika wasanii.
Kweli kabisa. Yote tisa, Mungu bado ndiye mpaji. Mbuzi Seller.
Yes.
Salimia watu, kuna watu kule nje wanauliza mbuzi zako unauzia wapi? Waambie wacha wajue uko KUTV siku ya leo.
Ya mpenzi mtazamaji, huyu ni Mbuzi Seller mwenyewe. Najua nimewatupa kidogo sababu ya maziara huko na kule. Nasalimia kwanza watu yangu ya Mfangano, najua wote wanatazama TV. Mfangano Street. Hapo ndio napitisha mbuzi kama naenda kuchinja. Napitisha hapo, napandisha gari ya Rongai. Napeleka ama napeleka Kitengela. Yote.
Kwani mbuzi zako mbona zinaenda kuchinjiwa huko mbali hivyo?
Ya, unajua ni kutegemea na customer wengi, kama weekend mingi biashara inakuanga Kitengela ama Rongai, sababu huko ndo najulikana supu na nyama tamu ni Kitengela ama Rongai. Nairobi mzima.
Kikopey iko wapi? Kikopey?
Hiyo usiulize.
Wewe hujui. Haya basi, kuna mtu ananiuliza, wewe ni Masai lakini hujatobolewa masikio, kunani?
Asante sana kwa hiyo swali mpenzi mtazamaji. Nitajibu hiyo swali na sio kwa kinaya ama nini. Unajua mimi niko na uncle yangu anaitwa Lemiso. Amehangaika sana. Sababu unajua kwa nini anahangaika? Sababu alitoboa masikio. Unajua Mungu si atumani. Huwezi toboa masikio tena utoboe maisha. Sasa wacha mimi nitoboe maisha, masikio ikae namna hiyo.
Lazima utoboe kitu kimoja. Kweli kabisa.
Kwa mpigo tena zaidi, mpenzi mtazamaji, nakwambia ni magwiji ambao wamebobea katika masuala haya. Adisia, ningependa kwanza tuzungumzie sanaa ya uchekeshaji. Umetoka mbali ukiwa pale hivyo katika stage kuchapa hiyo comedy yenyewe. Saa hizi mahali imefika, kwa sababu ya tandavu ya corona, stage performance ni kama imetulia kiasi.
Naam.
Je, kutaendelea hivyo na sanaa ya uchekeshaji iangamie?
Sidhani itaangamia, lakini watu wamekuwa wajanja na watu wameanza kutumia online platform. Yes, watu wanatumia online platform, wanajua sasa hapo ndo wataelekea kwa sababu sahii hakuna kukusanyika. Watu wakusanyiki, hakuna those groups ati watu wanaenda. Utaenda kwa stage ama utaenda showroom fulani, utaenda stage fulani uperformia watu ati watu wakuje. Sasa unajua kuna nini mawaidha yenye tumepatiwa na serikali.
Zile kanuni.
Yeah. Hamfai kukusanyika. So unapata wasanii wengi sana waliumia juu ya hiyo kitu. Na wale wamekuwa wajanja ni wale wameenda kwa online platform, wanaenda wanachapa comedy zao huko, wanaweka clip zao huko. 'Cause kusema tu ukweli, sanaa ya uchekeshaji ilipata mpigo mkubwa mkubwa, na ni wengi sana walienda hivyo wakapotea.
Mkubwa sana.
Ni watu wengi sana kutoka hiyo time, kutoka kwa stage hadi wa leo hatujawahi waona.
Hawajawahi weza kurecover.
Yes, hatujawahi waona. Alafu pia kupata kamera, kupata lightings, kupata mics si kitu rahisi. Lazima ukuwe na pesa. Yes, however small the amount may seem, lazima ukuwe na do. Lazima ukuwe na pesa ya kununua vile vifaa.
Vifaa vya kuchukua video zako.
Yes, vile vifaa. So wale wase wako na hiyo privilege ya kubuy hizo vitu, kupata hizo vitu, au ndo wako na, au ndo yeah.
Hao ndo wanatoboa. Hao wengine wanaumia.
Yeah, lakini pia kuna zile simu utapata kuna mtu ako na simu mzuri. Yes, ataenda tu arecord na simu yako poa. Hata kama si simu yake utaenda tu na uombe best yako simu, si ndo?
Na uombe, watu wakaduda wanaomba akina Maina.
Yes. Watu wa katululu, yes, katululu sasa si inatumika kama mic. Utakaweka tu hapa chini, utumie kama micro, urecord tu. Yeah.
Kweli kabisa. Mbuzi Seller, kuna watu wengi sana pengine wanaringa na iPhone za kupewa na watu kama hao utawapata YouTube. Wewe unaweza sema kwamba corona baada ya kuja YouTube imekusaidia ama umefanyaje kujikimu bado kama mchekeshaji?
Kweli online platform amesaidia sana. Lakini sasa kuna shida moja ambaye mimi nataka kutatua kwa wasanii ambaye ni upcoming. Mimi siwezi sema nimefika, bado mimi ni upcoming.
Bado unakam.
Sababu lazima siku moja napigwa picha na Eric Omondi hivi, napigwa na Jarango, napigwa na namna hii, ndio nasema nime make it kwa usanii. Unajua ukipatana na hao wasanii wakubwa ndio ufanye na wao kazi na wakuamini, hapo sasa ndio unapatiwa mabawa. Sasa tuongelelee kwanza hii online platform. Hii corona kweli yenyewe vile ilikuja na angamisha watu, hakuna maneno ya kusanyika nini, watu wakarudi kwa mtandao. Pia kwa hiyo mtandao kuna kitu inaitwa madhara yake, ambaye kuna wakora wengi. Mtu ukikaa kwa group hivi ya WhatsApp unasikia patia mimi 1,000 na kutumia viewers ama subscribers 100.
Jambo ambalo limekuwa likiibuka.
Sasa hiyo unapata ule msanii mzembe anapatiana pesa ndio afikishe masubscriber. Na ajui hiyo masubscriber hawezi lipa kama hajatoa content. Huyu amesema kamera mzuri na simu unaweza fanya kazi. My friend, wacha kudanganyana. Bila unaweza kuwa na kamera hata Mark 4, bila content hakuna mali inaita. Unagonga views 4 views, 3 views per day. Content ndio kitu nataka watu natazama.
Na ameuliza wasanii, na mimi nikaongelelea wasanii. Na wasanii wako na content.
Wasanii wako na content.
Si mtu tu ametoka na huko ameona kitu inarekodiwa na yeye anaenda kurekodi. Ni msanii. Yes.
Haya, kwanza hapa kwa swala la views ama wanaotazama video zako. Unaweza kuwa na content mzuri sana lakini bado watu wakose kuona.
Unapata umefungua YouTube yako. Niko na kakangu anaitwa Frank Mejamaina. Alifungua YouTube na siku hizi hata akiweka kitu pale katika mtandao wa YouTube, yeye ndio ataview leo, view inakuwa moja. Kesho akienda kuangalia nani aliview, view inakuwa mbili. Siku hiyo ingine akienda ku give up, a dislike video yake, inakuwa view ya tatu. Je, wasanii wanasaidiana aje kuhakikisha kwamba nyota ya kila msanii mwingine ama mchekeshaji mwingine inang'aa? Adisia, wewe kwa upande wako unajua watu ambao wanasaidiana, watu kama vile Nyachio, watu kama vile Pinto, unapata wanafanya ile michezo ya kuigiza pamoja kama kikundi.
Naam. Kama kikundi wanafanya kama group.
Wacha nijibu hiyo swali kabla uende. Unajua tuko na majirani yetu hapa mahali napelekanga ng'ombe hapa Tanzania. Watu wanashikana mzuri. Hata ukiangalia comedy za Tanzania na za Kenya, za Kenya, za Tanzania ziko mingi, viewers ziko mingi kuliko za Kenya.
Oh, hapo kwa kushikana ndo nilikuwa nimesahau.
Kwa mfano, wacha nitoe mfano. Najua Tanzania si watu wametushinda sana. Ni kitu ile wako na umoja na wana support content yao ya Tanzania. Kwa mfano tuseme kama Diamond, si mimi ningekuwa Tanzania, mimi ningekuwa Diamond sababu pesa hanishindi. Kwa YouTube pesa ya Tanzania na ya Kenya haiwezi linganisha.
Pesa uko nazo. Oh, so ukiwa na 1,000 wewe ni bilionea huko Tanzania.
Mimi nikienda nikuwe MC mahali nilipo shilingi 5,000. Ukienda Tanzania ni milioni 1 ama laki karibu 8.
Kweli kweli kweli.
Unaona? Pesa sio shida Kenya. Shida ya Kenya ni kusapotiana. Unapata mtu anaona huyu ni Masai. Na sasa hiyo labda anaona video kutoka Turkana. Hiyo Masai wachana nayo kando. Huyu nini? Yaani hatusapotiani hata wasanii wenyewe. Mimi naweza hapa mbele ya Mungu, mbele ya mashabiki yangu, mafans ya KUTV. Kenya hawasapotiani sisi kwa wenyewe. Niko na mfano mzuri ni mimi. Nilitrend wakati ya 1 meter, nilikuwa nanyorosha watu. Hakuna msanii aliniita hata interview kuambia mimi Masai kuja, mimi naita wewe interview. Na sijai give up. Mimi sahi niko na 53,000 subscribers. Na si ati najifuna. YouTube analipia mimi rent, anafanyia mimi nasikia 12,000 imeingia, 8,000 imeingia.
YouTube bado.
YouTube 5,000 na 7,000 kwenda juu ndio anatuma.
Kwa hivyo wewe ndo
Kama sijafikisha 7 kwenda juu hawezi tuma.
Kwa hivyo wewe ndio ule Masai mwenye ako na subscribers wengi nchini.
Tukiangalia mimi kwa matajiri ambaye ni artist ya kutoka Maa community, mimi niko ranked namba 3 kwa matajiri ambaye ni artist ya Maa community.
Haya basi, Adisia.
Yes. Wacha nikwambie kitu moja. Before ifikie ni kikundi ndo inakusaidia. We mwenyewe it's upon you first. Sababu usipopush content yako, hakuna mtu atatoka na huko nje akuje ati push content yako. Usipochukua link utumie wasee, usipochukua link utumie groups, usipoenda kushare kwa Facebook ama WhatsApp ama Twitter ama YouTube, platform zote, usipofanya hivyo hakuna mtu ataijua. Nani ataijua?
Ukweli.
Ndio maana utaenda upate uko na like moja, uko na view moja yako tu, na share uko na yako tu, sababu haujapush hizi vitu kwa groups.
Ukweli.
Kweli kweli.
Na usiwahi choka. So ukifanya hivyo, hapo ndo watu wanaanzanga kuona hard work ya msee, alafu wanaanza kukusukumia content yako. Something else, mi husema kitu moja. Unaweza kosa kufurahishwa na content ya msee, unaweza kosa kufurahishwa na muziki ya msee, ngoma ya msee, unaweza kosa kufurahishwa na kitu yeyote tu amefanya tu hapo kwa mtandao, inaweza kosa kufurahisha, but kitu unafaa ku acknowledge ya kwanza ni nini?
Ukweli. Ukweli.
Ni hard work. Ni hard work yenye huyu msee aliput in.
Ni kweli.
Huyu msee alienda akatoa ngoma akaimba, hiyo ngoma haijakubamba, lakini huyu msee alifanya bidii, alitia bidii. Hiyo ni hard work.
Alitia bidii. Ukweli kabisa.
Hiyo nastahili hata mimi nikuunge mkono hapo.
Yes, unafaa uappreciate hard work kwanza, alafu hizo vitu zingine, unajua hakuna haja ya kuvunja mtu moyo ati huyu msee comedy yake inakuanga chini, huyu msee ngoma zake zukuwa chini.
Kweli.
Hapana, we acknowledge hard work yake, alafu hizo vitu, hizo negative vibes zingine achana tu nazo.
Ukweli. Ukweli kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, bado kunaendelea kupamba moto hapa katika sebule. Jinsi watu wanaungana mikono hapa, naona tukitengeneza ugali kwa sababu unga utakuwa mwingi. Lakini kabla ya hayo, ningependa tuangalie maoni mawili matatu ya Wakenya pale nje walikuwa wanazungumzia. Mwanahabari wetu Elias Ombogo alikuwa pale mtaani upande wa Kayole kuangalia watu wanasema wana comedy ya Kenya wanaionaje? Hebu tutazame.
Naam, Ojwang Mariam, niko katika maeneo ya Kayole na hii leo katika makala ya TBT tunaangazia sekta ya usanii ama sekta ya sanaa, hususan sanaa ya uchekeshaji, ambapo hapa niko na baadhi ya Wakenya ambao wako tayari kutoa hisia zao tendeti kuhusiana na mada husika. Tafadhali nakuomba tuambie jina lako alafu tupe maoni yako kuhusiana na sanaa ya Kenya na utupe ambapo utueleze msanii ambao unamshabikia hapa Kenya.
Vipi kaka, kufikia hiyo halisi jilo jambo, napenda Eric Omondi wataidi hai msemo zake ze ukata ukata unyorosha, upenda uchekesha, burudisha akili, ndivyo kaka.
Aya, kaka, utaanza kwa kutuambia jina lako, unaitwa nani, unafanya nini katika mtaa wa Kayole, alafu nitakuuliza maswali mengine baadaye.
Mi mwenyewe naitwa Marvin Wekesa aka Mansunguri. Mi ni engineer hapa hivi Nyamavila, kazi wa Nyamavila, nafanya kazi ya plumbing. Hiyo ndo kazi yangu.
Swafi, kuna hii swala la usanii wa kuchekesha, uchekeshaji kama kina Eric Omondi. Wewe kwa maoni yako sanaa hii, wewe kwanza unamshabikia ama unamkumbatia msanii yupi humu nchini na hata kimataifa?
Mi sana sana mi hushabikia ma MC. MC kama vile Tricky, Tonde, Geoffrey, watu kaa hao yani. Hao ndo watu naona kama tunaweza enda ligi yani hao.
Kwa majina naitwa Ann Obiero. Obiero ni mzee wangu. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nyamavila. Mkiangalia duka ni Damija General Shop. Ninauza vitu za kawaida za nyumba. Na nikiongea juu ya comedian, mi napenda Churchill sana. Na hakuna show ya Churchill inanimiss. With reasons. Mpaka mi hujiuliza kama Churchill amewahi kuwa na stress in life or not. Because ana to entertain all the time. Paka hata kama ulikuwa uko na stress, it will come to the end. Kwa sababu ako na encouraging words. Na pia nimeona kama amejenga wengi sana. Kuna wale ambao wametoa chini, mtu alikuwa hana chochote but ana realize hiyo talent yake na anafanya huyo mtu ana grow. Nikipeana example tu moja, siwezi nikakumbuka huyo kijana jina lake vizuri, but I think ni Sleepy Sleepy. I think that's the name. Anaitwa Sleepy Sleepy. Huyo kijana alianza chini sana, lakini because of Churchill nimeona kama ako somewhere. Ningependa sana akuja kwa mtaa kama huku kwetu, wako wengi sana, ili aweze kuwafanya waweze kugrow pia. Ni hayo tu.
Aya, shukran.
Asante.
Naam, Ojwang Mariam, hizo ndizo sehemi za wakazi wa Kayole ambao wamesema kuwa sanaa ya uchekeshaji ina ustadi hususan wanapoendeleza majukumu yao katika kupiga gurudumu la kila siku ambayo huwa inawaburudisha kila kuchao. Sina la ziada ila kurejesha mitambo kwako studio. Makala ni ya TBT, runinga ni ile unayoienzi ya KUTV. Jina langu ni Elias Ombogo.
Kwa mpigo tena zaidi, Elias Ombogo, tumepata kupokea mitambo hapa studio, na ni studio ambayo niko na Adisia wa Murang'a, mwanake tall, kind and no some.
Ne, dark, kila kitu.
Oh.
Baraka usiweke hands up.
Lakini amechomwa najua, unaona huko Murang'a unajua anachoma yeye.
Kuna jua inachoma hapa tu.
Nimechoma yeye mara moja.
Hii ni wisdom hii, unajua inaanzanga moja moja.
Zinaenda zikitembea.
Inaanza hivi ikienda ikispread tu hivi mpaka huko huko nyuma huko.
Bas, vile vile niko na Mbuzi Seller. Mbuzi Seller, Masai ya 1 meter.
AKA Masai ya 1 meter.
Ni tofauti ya Masai wa Kenya na Tanzania ama relation yao kuwa gani?
Sana sana ni pesa na mifugo. So, wao wanakuanga na maji mahali sisi tunavukisha ng'ombe inaenda kunywa maji huko. Lakini nyasi tuko nayo pia, tunaweza chunga nyasi yao. Hiyo ndio tofauti ya Masai ya Kenya na Tanzania.
Oh. So Masai wa Kenya wanapee Masai wa Tanzania nyasi, Masai wa Tanzania wanawapee maji.
Alafu Masai ya Tanzania wengi ni hawkers. Masai ya Kenya wengi ni investors.
Wako na duka.
Yes, ndio.
Haya, kwa mpigo tena zaidi. Nimesikia watu pale hivyo wakisema wanatambua wasanii sana Kwa sababu ya kufika Churchill Show. Siku hizi Churchill Show hakufanywi zile vitu zinakwenda kama kwa jina live recording. Kipimo cha kuwa mtu ambaye amefanikiwa katika sanaa ya uchekeshaji siku hizi ni nini? Kwa sababu kitambo watu walikuwa wanasema he, ule ni msanii bomba sana kwa sababu ako Churchill Show. Siku hizi Churchill Show hakuna. Kunaendaje? Adisia, nianze kwako.
Kipimo ni kuchekesha na bidii. Ndio uitwe mchekeshaji, ndio uitwe comedian. Chekesha na utie bidii. Jambo la kwanza, kama joke yako inakuchekesha, wewe jua itachekesha huko nje. Kama ikuchekeshi, jua itapanda.
Ngoja.
Jua itagonga mwamba.
Kunao huku hata hapa katika KUTV watu ambao tumechocha ni wachekeshaji, lakini ile tu vile ulikuwa umesema tusivunje watu moyo, unaona.
Yes. Yeah. Yes.
Mtu tu unaona anasimama hivi anatoa joke nyingine ngumu sana, watu wanatoka wanaendea maji alafu wanakuja wanacheka. Frank Major Maina sijamtaja, kunao wengine lakini unaona sijamtaja, unaona. Mtu kama ule bado utamwambia ati akicheka joke yake atachekesha.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Si ati comedy, watu hudhani comedy ni rahisi sana. Ati unaamka asubuhi, unaenda huko, una record ama unaenda stage, unachekesha watu, unarudi home. Hapana. Kuna kuandika joke na kuna kuvet joke. Lazima uende audition, lazima hii joke yako isikizwe. Wewe kama mtu mjanja na uko na joke, fanya tu kweli, fanya tu hima, enda tu utafuta msee, umwambie, ni aje.
Niko na joke.
Niko na joke hapa, tebu isikize uniambie kaa ni poa.
Si wewe ni mchekeshaji? Si utupe joke moja.
Na ni mimi? Mimi ni mchekeshaji, niwapatie joke moja. Sasa that's upon me. Mimi nikuje nikuambie nataka kupatia joke. Si wewe utoke na huko ukuje uniambie aje.
Oh.
Si wewe unachekeshanga?
Nichekeshe.
Nichekeshe. Ama mtu akuja kuambia, sina kuona kwa TV. Tebu ongea venye unaongea kwa TV. Pale mimi nikomboka, niko na huko kwa barabara bana, mimi siko kwa TV. Pale mimi ni mtu wa kawaida. Ni kama tu baba na mwanasiasa na mwalimu.
Na mwalimu.
Baba hataenda home, aanze kusema ati class stand up. Sasa hiyo anaambia bibi na watoto. Hapana bana, pale ni home.
Ama awe mhubiri. Anafika nyumbani.
Au anafika nyumbani.
Oh my wife, praise the Lord.
Thy said thy thee shall eat, where is thou supper?
Kweli. Leta hiyo mikate tuombee.
Aje sasa bana.
Ukweli kabisa.
Sasa mimi kwa usanii, sanaa na usanii ambaye hapa Kenya iko nayo, ukweli siku hizi ukitaka kujua msanii ame make it in life, kabla niongee hiyo, Ajabu Comedian, huyo jamaa ni mentor. Huyo ndiye aligundua niko Mbuzi Seller naweza kuwa na talanta ya uigizaji.
Ni alikupea rungu?
Kitu ya kwanza, video yangu ya kwanza YouTube iligonga 1 million views. Video ya kwanza ndio nikasema kama naweza fanya hii video moja igonge 1 million views. Ajabu Comedian, asante sana kwa kazi mzuri, alinitia moyo.
Ukweli.
Nikafungua YouTube channel, nikakaa miezi 3 bila kuona subscriber hata moja. Lakini sababu vile huyo amesema bidii na nini, kuna kitu moja amesahau kusema. Kuna kitu inaitwaje ile kwa Kisungu, wacha niongee Kisungu.
Kujisukuma.
Persistence.
Persistence.
Hiyo kitu inaitwa persistence ni kitu muhimu sana hata kuliko content yenyewe.
Ni ukweli kabisa.
Hata ukuwe una content lakini ukuwe na persistence, siku moja atafika hapo.
Kwa hivyo kwako wewe kipimo cha msanii wa kuchekesha ambaye ame make it ni nini? Kwa sababu siku hizi hakuna Churchill chuo.
Sana sana sahi ni lifestyle, vile anakaa na watu. Mtu ambaye ame make it ni mtu ambaye anashika watu wengine mkono. Huyo ndio msanii ame make it. Msanii ame make it, ana change lifestyle. Kwa mfano, angalia Ajabu anaenda kwa street, anasaidia machokora, ananunulia suti, anaenda kwa children's home,
Eish, ngoja. Ajabu ananunulia machokora suti.
si ndio, anasaidia. Mimi nikikwama anasaidia sababu anajua tutaokoleana.
Lakini unajua wewe uhitaji nguo, shuka moja imekutosha. Next time tunafua, tunageuza side nyingine, tunaongeza bling bling, unatembea.
Kuna wakati mimi nataka kujificha kutoka kwa mashabiki yangu.
Oh.
Lazima unajua nikitembea hivi mtu anaona ni pesa.
So unavaaga trouser huko nje.
Kinyasa.
Oh.
Navaa kinyasa.
Haya basi, sanaa ya kusakata densi Sanaa ya kuimba bado inaendelea, sidhani imepata kuathirika sana na corona, hata ingawa hakuna zile stage performances. Je, hizi sanaa zingine unaona kama zitaangamiza sanaa ya uchekeshaji ama Adisia sanaa ya uchekeshaji bado itakuwa independent na itaweza kuenea?
Acha nikwambie kitu moja. Umesema ati sanaa ya uimbaji haijaguswa ama haijaathirika, imeathirika. Unaona hao wasanii wenye wao uimba, pesa mingi zenye wao hupata kutokana na stage performance.
Ukweli.
Yes. Hizi zingine za YouTube, si wasanii wengi wako na subscribers wengi, si wasanii wengi wako na views mingi.
Ukweli.
Pesa mingi zenye wanapata kutoka stage performance. Kuna show imetengenezwa, hapo ndo wanaenda wanalipwa na promoters. Lakini zimekuja zikirudi polepole, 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 polepole. Na kuna kitu, kuna venye wasanii hujaribu kushikanisha, unapata music meet comedy. Kama venye yeah, kama venye kulikuwa na nini rally meets Mugithi, wanajaribu kwa kuwa na ile muungano, unaget?
Wanashikanisha. Wasaidiane.
Wasaidiane sababu wamekuja wakagundua ukiwa solo, ukiwa peke yako ni ngumu sana, ni ngumu sana, especially art Kenya.
Ni ukweli.
Wacha nikuambie kitu moja, art iko na shida, art inaathirika juu kila msee ana fight kivyake, unaget? Na ndio maana ulisema kina Nyachio, kina Peter Piento walishikana, kina Gatwiri walishikana juu unakuja unapata ukiwa solo kwenda kufanya vitu zako ni ngumu sana, sababu kama ni kamera si mtakuja tu mtashare, ama kama ni kuhaya mtakuja tu mtoe pesa mchange mwende muhaye kamera, alafu hiyo siku kila msee achape content yake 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 yake.
Piento, Gatwiri. Moja.
By the end of the day kila msee hapo amesaidika. Yes.
Hatua. Mbuzi Seller, sanaa hii ingine ukiunganisha ndio inakuwa mzuri, ama comedy ikae peke yake, usanii huu mwingine wa kusakata densi, kuimba na hayo mambo ukue peke yake?
Usanii ya kuimba inasaidia sababu kuna watu ambao wanafanya covers na wanatoa comedy. Kwa mfano wiji wa covers mwenye tunajua hii jamaa anaitwa Wobon Badi. Huyo jamaa comedy huyo jina ni ngumu lakini hiyo sasa huyo jamaa mi naheshimu yeye kwa covers.
Woba. Oh, Paddy Wobon.
Hata bibi yangu anapenda yeye lakini sitaki ajue sababu anaweza enda pande ile.
Ni kweli.
Sasa hiyo huyo ni mchekeshaji, ni comedian lakini anafanya cover.
Anatumia wimbo.
Sasa wimbo pia saa zingine kikiumana tumia wimbo. Hata mimi si eti sina wimbo. Nimeimba nyimbo karibu 5. Na hiyo wimbo niliona sababu saa zingine naweza itwa kwa show na una ile muda ya kuimba, ya kunini, ya kupiga joke. Eka wimbo yako, imba kidogo, lete jokes hapo kwa wimbo ndio umejipanga.
Kweli. Ukweli kabisa.
Usanii ya uchekesaji haiwezi kuwa kando na ya uimbaji. Lazima washikane mkono. Ndio yote. Kama juzi mimi napatana na Size 8. Nilichekesha yeye na tukafanya naye show na hatukuwa tumepanga.
Ukweli.
Ikakuwa kali tena akafurahia sana.
Kwa sababu wanasema content ama mistari kwa msanii ni vitu ambavyo hukuja vikiwa spontaneous. Unakaa tu hivi unakuwa unafurahishwa na kitu ama unakuwa inspired na kitu na unatengeneza mistari. Tuongelelee jinsi ambavyo tunaweza kumaximize usanii ama uchekeshaji ilete pesa na mambo kama yale, kwa sababu muda unatupeleka mbio sana. Adisia, tutafanya nini? Tutafanya nini ili sanaa iongezeke, ipate mshiko? Kuna wakati tulikuwa tumenini, alafu ukiongeza hapo hivyo kuna influx ya comedians, wacha tu niseme siku hizi karibu kila mtu ni comedian.
Yes.
Tunaweza fanya nini ndo tupate ile content ambayo ni halisi na sanaa ikuwe na umaarufu vile ambavyo ilikuwa kitambo?
Aya, kitu ya kwanza nitakurudisha tu hapo nyuma, swali yenye umetoka tu kuuliza sahi sahi, hiyo ya kushikana. Wacha watu washikane. Ni kama tu hapa KU. Hapa KU kuna kitu inaitwa Culture Week, right? Culture Week iko na vitu mingi sana.
Ukweli.
Iko na exhibition, watu wanaenda wana showcase vitu mingi sana. Comedians wanakuja wanachapa jokes zao. Musicians pia wanakuja wanaimba. Unaget? So lazima ndo nini uchekeshaji ama sanaa ama art iendelee hapa Kenya. Lazima artist washikane.
Haya, kitu ya pili ni government. Yes, bana.
Serikali kila wakati lazima serikali itakuwa mali. Serikali saidia. By the way, ule mama wa serikali saidia, kuna maji. Alikuwa ameshaingia usanii baada ya kupata endorsement na kampuni fulani. Inamaanisha hata huko nje hilo ndo jambo ambalo alikuwa anasema mtu akichekesha siku moja anakuwa ni mchekeshaji. Serikali ndipo ilikuwa.
Yes. Si kila mtu anachekesha ati ni serikali. Unajua wengine ni mashida. Wengine ni mashida, wengine yes, hizo natural calamity.
Zile za ukweli.
Niko mbaya zaidi kabisa. Huyo alikuwa pabaya na ilikuwa ni hiyo siku moja na akasaidiwa. So huyo hakuwa comedian. Yes, kuna comedian na kuna watu wanakuja na wanatia bidii na wanatoa kama ni jokes wanatoa jokes, kama ni kuimba wanaimba, but hawana ile support. Hawana ile support. Well, tunashinda tukisema tu serikali isaidie. Unajua lazima kuna ambiwango kuna pesa ya vijana. Si kila mtu anapatanga hiyo pesa ya vijana.
Ukweli, ukweli.
Yes, mimi kitu naweza sema ni sikukue tu na pesa imewekwa kando ya art. Na kama iko inaendanga wapi? Sijaisikia.
Kuna pesa ya wasanii. Mara kadhaa nimesikia kuhusu milioni 100.
Milioni 200 hiyo nilipata.
Ulipata?
Nilipata ka kitu. Lakini hiyo kitu kwa ukweli, tuseme ukweli, hata sikufika nayo wapi. Huko mahali anaitwa Samburu.
Ulitumia kama fare?
Nilitumia kama fare na pesa ya kujienjoy sababu niliona ni pesa kidogo sana.
Haya. Acha nikuulize, Masai, ulianza komedi yako lini?
Usanii mimi nilianza 2015.
Ah.
2015.
Na sasa usanii mimi hiyo sasa ni ile ya kujulikana kwa TV. Lakini usanii mimi imekuwa ndani yangu tangia akiwa mtoto.
Haya. Tuanze kutoka 2015. Kutoka 2015 mpaka saa hii 2021. Pesa ya usanii umepata mara ngapi?
Pesa ya usanii nikiangalia kama ni TV kuna yenye nimefanya kwa screen.
Si hiyo?
Hiyo ya serikali.
Hiyo ya serikali hiyo.
Ya serikali nimepata mara moja.
Oh.
Mara moja. Haya, ni hivyo sasa.
Haya, ukweli kabisa. Yote tisa, la kumi ni kwamba imekuwa ni mjadala mtamu, lazima tupate kumalizia kwa sababu ya muda. Nitakuwa nikikumbusha watazamaji nyinyi ni nani, na baada ya hilo mtakuwa mkinipa methali moja moja katika kitengo ambacho napenda kukiita tuhamasishe tufurahie. Sikuambia ndo niliona nikiambia watu wanakuja wakiwa wamejitayarisha wanaenda huko, lakini tukifika hapa hivi kila mtu anachangamka na tupatia methali moja. Mtazamaji, Adisia wa Murang'a ni mtu ambaye ni mwigizaji, anafanya sanaa ya kuchekesha, vile vile ni mtangazaji wa televisheni, ni mtu ambaye anapeperusha vipindi hewani. Baada ya hao pia yeye ni mtu ambaye kazi yake ni muonyeshaji wa choo, MC, unajua MC, MC. Unajua MC pale hivyo katika hafla ama sherehe ndio wanaambiaga watu, watu wa Nairobi kuna choo pale, watu wa huko kijijini mtaenda pale, unaona. Kwa hivyo kazi yake ni anakuwa muonyeshaji wa choo, ndio maana wakasema MC. Vile vile Mbuzi Seller na yeye ni content creator, ni mtu ambaye anatengeneza video za kuchekesha. Mlikuwa mmeona moja, natumai tukimalizia sebule tutaona ingine moja, tucheke tena. Vile vile yeye ni mwigizaji wa kuchekesha na
We usianze, unajua unaweza anza kusema eti mimi ni mwigizaji ya kuchekesha alafu niambiwe nichekeshe watu. Nitakunyorosha bana.
Hapana, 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 hapana. Kumewaka moto hapa hivi, naona sana nikiitisha security, otherwise nitakufia hapa hivi. Yaani hii nguo haina mifuko lakini kwa makwapa kunatoka nyaunyo.
Hapana, nataka ujinga. Unajua kuna wakati inafikia unasema unataja kitu vibaya.
Kweli.
Unajua wewe ni presenter. Lazima unachekesha ndio sisi tucheke. Sasa wewe ndio ungetuchekesha.
Oh.
Unasema mimi mchekeshaji.
Lakini najua hiyo ndio kazi ambayo wanakufahamu pale nje. Watazamaji wengi ambao wamekuja, kuna watu ambao wamefungulia televisheni leo ndio wapate kuona Mbuzi Seller. Kuna watu ambao wamefungulia televisheni leo ndio wapate kumuona Adisia wa Murang'a.
Ni kweli.
Na kwa sababu ya watu kama hao ndio nataka uwapatie methali ya kuwahamasisha na wafurahie. Tutaanza na wewe.
Adui mupende. Mtu hata kama akidislike video yako, wewe penda yeye. Hata ukijua huyo ni mtu anakuvunja moyo, adui penda yeye.
Wengine wanapiga wana dislike video yako na wanapiga screenshot. Unaipata pale Twitter anasema Mbuzi kabisa.
Imagine.
Adisia, tuhamasishe tufurahie
Yeah. Mimi methali yangu nitapatiana na chakula.
chakula.
Yes, na umenikumbusha ile time nilikuwa hapa KU, nilikuwa student. Nilipata msichana mrembo sana sana, lakini wasichana warembo ni challenge.
Wakahawa ama KM kule nyuma ya Kenyatta University.
Huyo alikuwa anatoka, alikuwa na commute. Alikuwa anatoka nyumbani.
Thika.
Ne? Sijui alikuwa anatoka wapi.
Karibu MKU.
Achana na Thika. Sijui alikuwa anatoka wapi, lakini alikuwa na pesa. Alikuwa anapanda gari daily. Shida huyu msichana alikuwa ameiva vibaya sana. Mpaka nikienda naye hoteli na anafukuzwa, anaambiwa no food from outside. Na alikuwa ameiva mbaya sana.
Ameiva.
Sasa ndo nataka kumwambia cha mkufu mwanafu ha akiha hu, na cha mwanafu mkufu hu na ha.
Hiyo ha simekuwa ha ha. Ha ha ha.
Akihe iwe hii inakuwa
Hiyo kweli ni ya ukweli ama mnadanganywa?
Ni methali. Amesema maana yake ni usiingie kwa hoteli na mrembo ameiva kwa sababu hamtala na yeye.
Oh.
Sasa
Wacha tu ibaki adui mupendi.
ni sawa. Mbuzi Seller, tuambie mahali ambapo unapatikana.
Kwa mtandao nitafute, mimi najulikana kama Mbuzi Seller. Na WhatsApp naitwa Mbuzi Seller bado. Ukiingia Instagram ni Mbuzi Seller, Facebook Mbuzi Seller. Kuna hii TikTok. Hii ilitoka TikTok.
Oh, TikTok.
Hiyo. Najua ilianzia TikTok.
Hata huko
Ndio maana ikaitwa TikTok.
TikTok.
Sasa hiyo pia naitwa Mbuzi Seller. Kila mahali wewe search tu Mbuzi Seller. Nashukuru sana mashabiki kwa kuona video zangu, sababu ukiangalia na uone hizo ads, mimi nalipwa mshahara mzuri na nanunua kinyasa ingine ya white na support issues. Mimi nakanyaga kama nini mzuri.
Ukweli kabisa Adisia.
Yes. Mimi kitu naweza ambia wase, first of all nianze na KUTV, asanti sana. Hapa ndo tulianzia. Mimi nimegrow Kenyatta University Traveling Theatre.
KUTT.
KUTT, the great KUTT. Hiyo ndo imenilea. And I became what I became. And yes, what I've became.
You became what you became. Unajua unanikumbusha watu ambao walikuwa wanataka kuwa madaktari.
Ne.
Siku hizi wanakuwa wagonjwa, bangi imewaharibu.
Mbaya sana, tusiongelelee bangi tafadhali. Kuna watu hapa kwa studio nimeona wameanza kupata trauma. Ikiwa mbuzi Seller na usiwahi patia mbuzi zako bangi tafadhali.
Na hiyo ni mbaya sana. Unajua bangi ni mzuri, lakini ni mbaya sana.
Ni mbaya. Tushikilie tu ni mbaya.
Ni mbaya.
Yes, alafu ni kushukuru kwa kazi mzuri unafanya. Endelea hivyo hivyo, shikilia hivyo hivyo.
Ni kweli. Nashukuru.
Nishukuru watu wako behind the camera kwa kazi mzuri. Ndo maana mnatupeperusha, ndo maana tuko hapa. Yes, na wenye wako huko kwa production, wenye wana control machine. Thank you very much. Na makala ya TBT ya noge ya noge yazidi kuzidi.
Kwa mpigo.
Haya, mi naitwa Adisia. Mwanake Tall Dark and Kind. Facebook utanipata Adisia Mwanake Tall Dark and Kind. IG pale ni Adisia underscore wa Murang'a, Twitter Adisia wa Murang'a. Na nyumbani unaweza nipata tu ukinifuata tu. Yes, na namba yangu ni hakuna mtu ajui namba yangu, si imeanza na 07. Nani ajui?
Nani mwingine ajui? Mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo tunapata kukamilisha sebule ya kwanza, sebule ambayo imejaa vicheko na vilio, lakini vilio hivi ni vya kucheka. Nitakuwa nikirejea na maswala ya Eurosport, hapo ndio tutacheka, wengine watalia cha ukweli kwi kwi kwi. Ngolo Kante.